Kama mlivyoshuhudia kwamba tulikuwa kwenye kikao cha baraza maalum la madiwani kujadili rasimu ya bajeti kwa mwaka 21/22. Kama mlivyoona jumla ya bajeti ambayo waheshimiwa madiwani wameipitisha leo hapa kama rasimu ni kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 38. Sisi wito kama ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa niaba ya mkuu wa wilaya, labda niseme bajeti hii ni rasimu, ina maana bado inaendelea, kwamba utaratibu utaendelea mpaka TAMISEMI. Mimi nitoe wito pale itakapokuwa imepitishwa rasmi, basi halmashauri ya Bagamoyo ijikite kwenye uwekezaji wa miradi mikubwa. Kwa mfano, kama mnavyokumbuka mwaka jana mwezi wa 3, Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba wahakikishe au tuhakikishe kwamba Chalinze inakuwa na soko, inajenga soko la uhakika, kunakuwa na stendi ambalo ni mahitaji, lakini pia hata parking ya magari. Kwa hiyo halmashauri ihakikishe pamoja na kipaumbele ambacho imetoa kwenye miradi mbalimbali kwenye hii bajeti kama mlivyoona, lakini ni muhimu sana halmashauri ya Chalinze, na sisi tunasisitiza kama wilaya kwamba wahakikishe wanaweka msisitizo, wanasimamia uwekezaji wa miradi mikubwa ambayo itawawezesha kuwafikisha pale ambapo wamepanga kwamba angalau ifikapo zaidi ya miaka 10 ijayo halmashauri ya Chalinze iwe na uwezo wa kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa mwezi. Kwa muda mrefu sasa wilaya ya Bagamoyo inakabiliwa na migogoro ya ardhi, na inatokana na migogoro ya wakulima na wafugaji ama migogoro ya ardhi kwa maana ya viwanja na kadhalika. Na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukihangaika kwa ajili ya kuhakikisha tunasuluhisha migogoro ya aina hiyo, lakini kwa kweli iliishakuwa ya muda mrefu. Lakini hata hivyo ofisi ya mkuu wa wilaya tumekuwa tukijitahidi sana kuhakikisha migogoro hiyo inakwisha. Sasa mpango wa halmashauri wa kuwa na benki ya ardhi Chalinze ambayo mnajua rais tayari alishaahidi kwamba itakuwa ataitangaza kuwa wilaya hivi karibuni, itasaidia sana kwa kiasi kikubwa kupunguza migogoro ya ardhi, hata pale watu ambapo watakuwa wanahitaji labda fidia au nini, kwa sababu kuna benki ya ardhi, basi ile itatumika hata katika kuwapa fidia watu wengine ili kuondoa kabisa ile migogoro ambayo inakuwa inaikabili Chalinze.